Kuimarisha ukusanyaji ushuru katika kaunti ya Kirinyaga ilianza rasmi kufuatia agizo la Gavana Anne Waiguru kwamba kila mfanyibiashara awajibike kulipa ushuru kupitia kwa mfumo wa teknolojia.
Ucoke wikire namba yaku ya license.
Waiguru aliwataka wafanyibiashara wote pamoja na wanaomiliki mali katika kaunti hiyo wakumbatie mfumo wa kulipa ushuru kupitia teknolojia. Ushuru huo ni wa maeneo ya kuegesha magari, umiliki wa ardhi, mazao ya shambani na biashara za sokoni. Akizungumza wakati wa msafara wa kuhamasisha umma kuhusu suala hilo, Waziri wa Fedha na Mipango ya Uchumi wa Kaunti ya Kirinyaga Jacqueline Njogu alitoa wito kwa wafanyibiashara wote washirikiane katika kulipa ushuru, akisema ushuru huo ndio hutumika kutekeleza miradi ya maendeleo.
So today we have started the exercise of sensitizing our businesses that they need to pay revenue, to encourage people to talk to them politely, to remind them about the deadlines and the requirements that we are supposed all of us to honor our tax obligations. And we have also kicked out the campaign to tell them that we are paying through the pay bill number, which is 227711. They don't have to go to our offices or to go to sub-county offices. They can pay from wherever they are.
Njogu alisema kuwa serikali ya kaunti inalenga kukusanya shilingi milioni 550 za ushuru mwaka huu na kiwango hicho hakiwezi kuafikiwa ikiwa hawatalipa ushuru.
We are hoping that this exercise, after we have told people the bills they are supposed to pay, it's going to help us to meet our targets. This year we have a target of collecting 550 million, which is achievable if everyone coordinates and everyone accepts to pay their revenue.
Naye waziri wa ardhi na mipango ya miji Samuel Kanjobe alisema serikali ya kaunti itawachukulia hatua za kisheria wamiliki wa ardhi ambao watakosa kulipa ushuru wao, huku mwenzake wa michezo, utamaduni na huduma za kijamii Dennis Muchimi akisema idara yake imeanzisha mikakati ya kuwachukulia hatua za kisheria wamiliki wa mabaa ambao hawajalipia leseni zao.
Since we started the enforcement exercise that was on 1st February, we have seen a lot of positivity in terms of incremental of the revenue we have collected. And I want to encourage all the bar owners in Kirinyaga to kindly comply with the guidelines that are stipulated in Kirinyaga County Alcoholic Drink Control 2014.